Nipo katikati ya jiji la Arusha nchini Tanzania. Jiji hili ni maarufu katika eneo la Afrika ya Mashariki kwa shughuli za kidiplomasia, ikiwa ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki na ndipo ilipo Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu. Wakazi wa mji huu hutegemea zaidi biashara ya utalii, ambayo ndiyo mojawapo ya sekta inayoongoza katika kutengeneza ajira, na ndiyo maana Arusha pia inatajwa kuwa mlango wa biashara ya utalii kaskazini mwa Tanzania. Baada ya miongo kadhaa ya biashara ya utalii wa picha, kutazama wanyama, sasa utalii wa utamaduni umekuwa na kutengeneza ajira nyingi kwa vijana na wanawake wajasiriamali ambao huuza bidhaa za kitamaduni na sanaa kwa watalii wanaopita maeneo mbalimbali kabla ya kufika Ngorongoro na Serengeti. Wengi wamebuni njia za kuvutia watalii, kutengeneza mazingira ya kuvutia wageni kutumia baiskeli kuzunguka katika maeneo mbalimbali na kujionea tamaduni na maisha halisi ya Mtanzania. Wengine wanauza vyakula vya asili kama mama huyu aitwaye Mama Kamfugo.
Hapa tuna vyakula vya Wachaga. Tuna msimamo kuwa chakula hiki kama ndizi ni ya Wachaga, Wapare, makande na ugali. Sasa lazima vyote hivyo tunavipika. Najisikia raha sana kuitangaza Tanzania yangu kuwa hebu turudishe utamaduni wetu, mavazi, na vijana wetu tuwashauri kuwa warudi pale pale tulipotoka kwenye mavazi na mapishi yetu pale tulipotoka.
Wesley Kileo ni moja kati ya vijana wanaoandaa programu za utalii wa kitamaduni na hapa anaeleza mafanikio ya utalii wa kitamaduni.
Vijana wengi wa Mto wa Mbu wana mwamko mkubwa na shughuli za kiutalii ukilinganisha na maeneo mengine ambayo si rahisi kufikika kwa watalii. Wakina mama wengi wamenufaika kwa kuweza kujiajiri wenyewe. Kwa mfano vikundi vya wakina mama wanaotengeneza vyakula vya kienyeji wameweza kujiajiri na kupikia wageni, hususan magrupu makubwa ya wageni, na kuweza kuendesha maisha yao na kusomesha watoto.
Utalii huu umekuwa kivutio kikubwa sana kwa watalii kama wanavyoeleza.
Basically, I'll say that the experience that we've had here in Tanzania has been like no other so far.
Inapendeza sana kuona watu wa pembezoni wanavyoishi na kula vyakula vizuri sana.
It's an experience that you not only get to see
Ni hali ya kuchanganya utamaduni wa kimaendeleo na utamaduni wa watu wanaoishi maisha ya kawaida.
the city feel that you would normally be accustomed to, but also the actual cultural feel that you are looking for.
Sio kama kwetu, unaona magorofa makubwa na vitu vilivyoandaliwa kwa utaalamu wa juu.
And so for me personally, it's amazing to see the intertwined cultures between the
Nimefurahi sana kuwa Tanzania. Charles Ngereza, Deutsche Welle, Arusha.